Tukaonana na Bwana Chebukati na watu yake ana kwa ana, wakaangalia makaratasi yetu yote, wakasema ni tik tik, hii farasi ingie kwa kiwanja. Sasa tuko uwanjani na tumeona punda vile vile yako kwa kiwanja. Sasa ni mbio ya farasi na punda, sawa sawa. Wamesema ati wao ndio wao, sio? Lakini tunasema sisi tuko hapa kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu na vile vile kwa nguvu ya wananchi wa Kenya. Sawa. Mara ya mwisho nilipokuwa hapa nilitangaza harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya. Kasema Kenya inahitaji ukombozi wa tatu, the third revolution. Ukombozi ya kwanza ilitoa mzungu hapa ikaleta uhuru. Ya pili ilimaliza utawala ya kiimla na kimabavu ikaleta katiba mpya. Ya tatu ni ya mwisho ni ya kiuchumi, ni ya vijana na akina mama. Vijana, mko tayari? Mko tayari? Tumepanga vizuri vile tunataka kubadilisha maisha ya Wakenya, vile tunataka kuongoza Wakenya katika hii harakati ya ukombozi wa tatu kiuchumi. Ni nini tunataka tufanye? Manake tuko na adui watatu wakubwa: ugonjwa, ujinga na umaskini. Sawa sawa. Tuko na mpango mzuri kwa upande ya uchumi. Tunajua vile hali ya bei ya maisha iko juu, bei ya unga iko juu, bei ya mafuta iko juu, bei ya stima iko juu, kodi ya nyumba iko juu, sio? Tunajua yale yote, na kesho tutatangaza kirasmi. Kesho ni tutazindua ile mwongozo wetu ambao inaitwa manifesto yetu kama Azimio, vile tunataka kupigana na mambo ya ajira ya vijana na kina mama, vile tunaweza taka kushughulikia mambo ya elimu katika taifa letu. Yote tumesema vile tunataka kumaliza ugonjwa, mambo ya Baba Care, sema ni Baba Care, Baba Care. Yote tutafafanua kesho. Yale tunataka ni Wakenya wote wasimame kama kitu kimoja. Azimio la Umoja maana yake ni nini? Kuunganisha Wakenya wote. Inaongozwa na Raila na Karua. Sasa inakuwa Raroa, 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 Raroa ufisadi, Raroa njaa, Raroa ukosefu wa kazi, Raroa ukosefu wa maji, Raroa mambo ya elimu. Sawa sawa. Mko tayari kutembea na sisi? Wangapi wako tayari? Nione kwa mkono. Yote yawezekana. Azimio,